Hello, shalom. Ni usiku, ni usiku sasa hivi, ndio maana unaweza ukaona hata picha naweza sionekane vizuri sana, lakini usijali, usijali madam sauti utaisikia na sura kama inavyoonekana hivyo. Naamini umeshinda vizuri leo. Jana nimezungumza kwa habari za wale waumini wenye tabia ya kubadilisha badilisha sehemu za ibada. Waumini wenye tabia ya kubadilisha badilisha sehemu za ibada kwa maana ya makanisa na kuwabadilisha badilisha wachungaji kama wanaobadilisha nguo. Wanawaenjoy wachungaji, si ndio? Wanawaenjoy ya, wako waumini ambao wametengeneza mfumo huo siku hizi, wanawaenjoy wachungaji, wanawaenjoy. Unaona eh? Kwa hiyo jana nimezungumza kwa habari hizo, na leo nazungumza tena kwa muda mfupi sana kwamba nyakati hizi sio nyakati za kucheza. Wewe mtumishi wa Mungu muumini tuliokoka, ambaye uko chini ya mamlaka ya mchungaji, uko chini ya mamlaka ya kiongozi wako wa kiroho. Nadhani umenielewa kwa sentensi hiyo. Uko chini ya malezi na uangalizi wa mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana. Kumbuka umewekwa chini ya uangalizi wake ili akuchunge, akulee, akuelekeze, akufundishe, akuonye, akukaripie. Naona? Na nachoelewa mtumishi wa Mungu sio kichaa kwamba atakukaripia tu hovyo hovyo, atakuonya hovyo hovyo, hapana. Lakini ikitokea basi akakuita akakwambia 1 2 3 4 5 la kiroho, la kurekebisha, la kutengeneza kwa habari za kiroho, hebu uelewe kwamba wewe ni wajibu wako kutii na kunyenyekea. Ni wajibu wako kutii na kunyenyekea na kumsikiliza. Naona kiongozi wako, naona si kusikia tu na kutendea kazi lile ambalo amelisema. Unaona hii roho ya siku hizi, roho ya siku hizi, unaona ambayo imeenea kila kona, ya kubadilisha badilisha sehemu za ibada, kubadilisha badilisha wachungaji. Naona huyu anakwambia hili, basi unaona siwezi kuambiwa hili, mimi nitaenda kwingine. Naweza usiage ukachomoka kwingine, kubadilisha badilisha, leo uko hapa, kesho kule, kesho kutwa kule. Leo uko kanisa B, kanisa A, kesho kanisa B, kesho kutwa kanisa C. Na unapokwenda unasema nimekuja kujiunga, nawapenda, nimekuja kujiunga, naona nitakuwa pamoja na nyie kule nimetoka kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Naona na kuchafua chafua majina ya watumishi wa Mungu na kuchafua chafua huduma za watumishi wa Mungu. Ujue kwamba tunaposema mapepo, labda niseme hili, tunaposema mapepo na Biblia inapotamka habari za mapepo, usije ukafikiri kwamba mapepo mtu mwenye mapepo ni yule ambaye yuko uchi au anaokota mapepo makopo. Usije ukafikiri hivyo kwamba mtu mwenye mapepo ni lazima basi awe ni yule mtu mwenye kuokota makopo au anavaa uchi. Utakuwa umesahau kidogo. Unaona? Mtu anaweza kuwa na mapepo lakini yuko smart. Namaanisha nini? Hayuko smart hapa, ila yuko smart physically, kimwili, kiumbo, amevaa vizuri, anaonekana vizuri, amenawa, amejipaka na kadhalika na kadhalika. Unaona? Lakini hiyo isikuchanganye kwamba anaweza asiwe na pepo. Naomba nikwambie, unajua kuna mapepo mastaarabu. Kuna mapepo mastaarabu. Labda niseme hivyo. Pepo lenye ustaarabu, limevaa vizuri na naonekana akisimama unasema huyu ni mtu, ni mwanadamu, yuko safi. Kuna mapepo mastaarabu. Unaona? Pamoja kwamba yuko hivyo, anaonekana yuko hivyo na nini, lakini kumbe ana roho chafu ndani. Ana mapepo ya kuhamahama makanisa, ana mapepo ya kuwachonganisha wachungaji, ana mapepo ya kuwagombanisha wachungaji, ana mapepo ya namna hiyo ya kuchanganya makanisa. Ana roho kila anapokwenda, kila kanisa anapokwenda, yeye kazi yake ni kupima mchungaji anavyofundisha, ni kupima mchungaji alichokisema, ni kupima mchungaji alichokitamka, ni kupima matangazo ya kanisa hilo, ni kupima wanavyoabudu, ni kupima. Lakini yeye mtu huyo hawezi kuanzisha huduma. Unaona? Anayepima makanisa watu, anayepima nguvu za wachungaji, anayepima, yeye hana uwezo wa kufungua huduma.
Hana uwezo wa kuanzisha huduma. Naona? Kwa hiyo kuna roho za namna hiyo. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna watu wenye mapepo ya kistaarabu wa namna hiyo. Naona? Sasa nahitimisha kwa ufupi kwamba kama wewe ni miongoni mwa wale wenye kuonywa, kukaripiwa, kufundishwa, kuelekezwa, ukaudhika, ukasikia ndani kwa ndani roho inakujia kwamba nihame kanisa, nihame niende kwingine, nihame niende kwingine, nihame niende kwingine. Nisikilize, neno la Mungu ni lile lile, neno la Mungu ni lile lile linalohubiriwa kwako hapo kanisa A, ndilo lile lile. Roho Mtakatifu ambaye yuko hapo hapo kwako unapoabudia ndiye yule yule utakayemkuta kanisa B. Umetoka A utamkuta B yule yule. Namaanisha nini? Kwenye makanisa ya kiroho, si umeokoka wewe? Kwenye makanisa simaanishi mtu ambaye hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka sasa si yuko upande wa shetani tu. Huyo kuhama kwake anakuwa amehama kuinusuru roho yake, ila tafute kweli ya Mungu. Namaanisha wewe ambaye umeisha okoka. Umeisha okoka bila kujalisha dhehebu lako hilo la kirokole au la kiroho. Tulia mikononi mwa Bwana. Biblia inasema hivi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu naye atawakweza kwa wakati wake. Nasema hivi, roho ya kuhamahama ujue kwamba ni pepo. Ni pepo. Hebu nikwambie, mimi hapa. Waumini wengi wengi tu, au niseme hivi, muumini akija kwangu wa kanisa fulani, akija kwangu tu kaniambia, si roho zao hizo, si maneno yao, si uongo wao. Kija ananiambia mchungaji fulani yuko hivi na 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 hivi. Kwangu anakuwa amejichanganya. Kwangu anakuwa amejichanganya. Tena bora atengeneze sababu nyingine. Bora atengeneze, lakini akishaanza kuniletea habari za kanisa alikotoka, akaniletea habari za mchungaji alikotoka, awe ni mtoto mdogo huyu mchungaji, awe ni mwelewa sio mwelewa wa kidunia, awe ni yuko, mimi siwezi kuchukulia maanani yale maneno aliyosema muumini. Lazima nitamweka chini na nitamwambia rudi kule. Nimekuwa nikifanya hivyo sana sana tu. Wamekuwa kuja kwangu wenye tabia za kuhamahama, kuja kwangu ananiambia mchungaji wangu najua hivi na hivi na hivi. Akianza kuniambia mchungaji wangu, namwambia stop, rudi kwake uombe msamaha. Rudi kwake utengeneze. Nikijua kwamba kama ameanza kumponda yule, hata mimi ataniponda kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nakushauri mtumishi wa Mungu uliokoka, tulia, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atakukweza kwa wakati wake. Nyenyekea, nyenyekea. Baba ni baba, mchungaji ni mchungaji, mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Nyenyekea kwake, tengeneza, omba rehema, samahani, toba, omba msamaha, hata kama inaonekana amekukosea. Wewe si uko chini yake, wewe si muumini, wewe si mtoto kwake. Omba msamaha. Naona? Kubali kubeba makosa wakati hujakosea. Unaona? Kubali yaishe. Kwani kukwambia samahani wakati hujakosea nitakuwa nini? Nitakuwaje? Samahani mchungaji, samahani mchungaji, samahani mtumishi, nitakuwaje? Lakini waumini wa siku hizi wanaojiita waumini wa walokole wa siku hizi, neno samahani halimo midomoni mwao. Hawako chini kupiga magoti na kunyenyekea. Hawako chini kuomba toba, hawako tayari. Ninakuonya yasije yakakupata yaliyowapata. Nimekwambia jana yaliyowapata watu wa pale California waliolipukiwa na moto wakaungua mchana kweupe. Moto unalipuka from nowhere. Unalipuka moto, unalipuka moto kwenye majumba, unalipuka watu wakaungua. Yamewapata. Lakini sio hao tu. Hayo tunayajua, yamejitokeza hayo, lakini watu wengi wanapigwa mapigo mbalimbali, kila mtu katika nafasi yake. Na kuonya, jenga tabia ya kutubu, omba rehema. Tulia hapo hapo, tengeneza, enda kumtumikia Mungu. Na wewe mtumishi wa Mungu, nimalizie hivi. Jana nimeshauri tabia ya kupokea pokea watu hovyo hovyo, achana nayo. Huo ni utumishi wa kitoto. Na mtu anajihesabia, anajidanganya, unajua mimi muumini kutoka kanisa fulani nampokea tu, mimi nampokea kwa sababu kanisa ni makimbilio, kwa sababu kanisa. Wewe ni mtu wa kupokea pokea tu watu wa hovyo hovyo. Unaona? Nenda kahubiri mitaani watu waokoke, lakini mtu ametoka kanisa fulani na mbaya zaidi, Anaanza kuonyesha dalili za kuponda ponda kule alikotoka. Wewe mtumishi wa Mungu, huyo mtu be careful with him or her. Uchukue tahadhari kubwa kati ya huyo mtu. Kama utashindwa kumfukuza au kumrudisha kule, lakini mweke chini, muonye, karipia kwamba nimekupokea, kaa hapa, lakini hapa nitakuweka chini ya uangalizi. Nikutakie usiku mwema. Mungu wa mbinguni akubariki.
Haleluya, amen.